Kwa mujibu wa vitabu vya Mungu, kwa maana kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa Biblia, Tanzania ni nchi ambayo kwa sasa hizi inaenda kuingia kwenye machafuko makubwa sana. Kwa hivyo mambo yanayokuja kuikuta hii Tanzania ni machafuko au ni dhiki kubwa zinazokuja kwa Watanzania ambazo zitasababishwa aidha na machafuko ya kisiasa kwa maana ya vyama CCM na Chadema, au kama sio masuala ya kisiasa, Tanzania itaingia kwenye machafuko kwa sababu ya jamaa wanaoitwa Al-Shabaab au vikundi vya kigaidi vya Kiislamu vitavamia Tanzania hapa, vitasababisha maafa na hofu kubwa kwa Watanzania. Kama sio haya, basi kutatokea na natural disaster ambazo zitakosti maisha ya Watanzania wengi sana, zitaharibu miundombinu yote ambayo serikali njema kabisa ya Mwenyezi Mungu ambayo inaendelea kutengeneza miundombinu kwa ajili ya Watanzania wataathirika na hizi natural disaster ambazo zinaelekea kuikuta katika nchi ya Tanzania. Na nyingi na machafuko haya yataanza mwaka huu wa 2019 kabla hujaisha. Sijui yataenda mpaka kipindi gani, nitakuwa naeleza kadri siku zinavyoendelea, lakini muda si mrefu Tanzania itaingia kwenye machafuko ambayo yatasababishwa na mojawapo au yote matatu kati ya haya mambo ambayo nimeyataja. Sasa kwa haya maneno ambayo sio mimi nayesema, ni unabii ambao ulikuwepo, ulitajwa katika, umeandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu toka enzi miaka zaidi ya 3000 iliyopita. Yesu Kristo alizungumza hapa, akaja Nabii Muhammad kazungumza, watu wema waliopita walizungumza na vitu vimeandikwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa tusiwe kama watu wa zamani, hasa nazungumzia Waisraeli ambao walipelekewa maonyo na watumishi wa Mungu lakini hawakuwasikiliza. Kwa hivyo ni wasii wa Tanzania tukiongozwa na rais wetu mpendwa, mtu wa Mungu huyu Dr. John Pombe Magufuli, tuisikie sauti ya Mungu hii, kwa sababu haya ambayo naye yazungumza hayawezi kuzuilika iwapo hatutafata lile ambalo Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi analotaka tulifanye. Iwapo tutatekeleza na kutii sauti ya Mungu, basi mambo makubwa haya Mwenyezi Mungu atayapitisha mbali na sisi. Lakini iwapo tutakuwa ni watu tu wa kudharau maneno ya watumishi wa Mungu kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli nyakati za nyuma huko, basi na sisi atatukuta mambo makubwa kama ambayo yanayowakuta watu wengine duniani. Kwa hivyo darasa hili ni la muhimu sana kusikiliza mpendwa, ili uweze kusikiliza na kupata uhakika. Je, huyu mtu anachokizungumza ni kweli ni unabii, ni kweli ni sauti ya Mwenyezi Mungu ndiye anazungumza kupitia mtumishi wake huyu? Na kusihi sana ufuatilie darasa hili ambalo litatoa ufafanuzi wa kutosha kuhusiana na haya ambayo ninayoyazungumza. Mheshimiwa Rais Magufuli, we ni mtu wa Mungu. Yasikiliza haya maneno, ni ya kinabii sana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, sio mtu feki. Wako watu hapa wanajiita manabii, wako watu wanajiita mitume. Mimi sikatai, lakini Yesu Kristo alisema kutakuwepo na manabii wa uongo wengi sana, jihadharini msije kudanganywa. Leo sitaki kuzungumzia hayo, lakini nataka niwaambie kwamba fuatilia tu, nifuatilie, fuatilia, fuatilia background. Fuatilia tu Mheshimiwa Rais, wewe una vyombo vingi, fuatilia tu labda what is behind me naye azungumza hapa. Niko influence na kuna nafanya hii kwa sababu ya kuna yoyote anayenisukuma mimi kufanya haya mambo ambayo yamesumbua sana. Amesumbua sana mpaka nimetajwa mbele yako wakati wa kikao cha viongozi wa dini. Sasa weka vyombo vyako vinichunguze viweze kujua what is behind me. Ni kweli nasukumwa na nguvu fulani ya Mwenyezi Mungu au ni mtu natafuta fedha, natafuta na ulaji? Mimi nilikuwa nimeajiriwa Wizara ya Maliasili na Utalii, niliacha mwenyewe kazi. Haya maneno ni makubwa, nawaambieni ndugu zangu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, siwadanganyi. I'm not here to exaggerate. Haya mambo yanakuja Tanzania. Yuko nabii mmoja Katika Agano la Kale anaitwa Nabii Isaya. Wana wa Israeli baada ya kuondoka Solomoni, ule utawala wao wa ardhi takatifu waligawanyika wale kwa sababu ya ukabila, akapatikana mataifa mawili, Israel na Yudea. Wakaacha maneno ya Mwenyezi Mungu yale waliorithishwa na wazazi wao, wakaamua kuishi wanavyotaka, wakaabudu na wakachonga masanamu wakayaabudu. Mungu alimnyanyua mtumishi wake anaitwa Nabii Isaya. Ukisoma Isaya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5, Mwenyezi Mungu alimwamuru kuvua nguo akatoe unabii kwa muda anaojua Mwenyezi Mungu, akiwa uchi, anawaambia habari za utumwa ule wa miaka 70 uliowakuta. Miaka 70 walikuwa utumwani na mtu ambaye anaitwa Nebukadneza, mtu wa Mungu yule. Alitumwa na Mwenyezi Mungu Nebukadneza kuwachapa wale watu kwa sababu wamepuuza maneno ya wanabii. Sasa mimi nawaambia haya mambo, I am not here kwa ajili ya chochote. Ni sauti ya Mungu kwa ajili yenu wa Tanzania. Tanzania tunaingia kwenye machafuko makubwa politically, tukitaka tusitaki, Tanzania inaingia kwenye machafuko makubwa sana. Haya ya Chadema, Tundu Lissu, sijui wa mistaki kuingia sana humo, lakini nachotaka kuambia, Tanzania inaingia kwenye machafuko makubwa sana. Huwezi kuyazuia kwa sababu ni biblical. Ni biblical, yani ni unabii. Huwezi kuzuia unabii usitokee. Kwa hiyo huna jeshi la kuzuia lile ambalo limehukumiwa na Mwenyezi Mungu litokee ukalizuia, na limeandikwa toka enzi na enzi, huwezi kulizuia. So please my dear brothers and sisters, ndugu zangu katika Kristo, katika Masihi, wanadamu wenzangu, kama hilo nalo ulielewi, na wasihi sana Watanzania wenzangu, msikilize maneno haya, yatakwenda kututoa mahala fulani, tuwe salama kuvuka huu mtihani ambao uko mbele. Ukisoma katika Injili pale anazungumza Yesu Kristo, atakuja kunukuu baadaye, dhiki hii inayokuja duniani haijawahi kutokea toka binadamu wa kwanza Adam mpaka leo. Maisha ya wanadamu yatakavyokuwa katika kipindi hiki hayajawahi kutokea, hayajawahi kutokea wanadamu wakawa na maisha kama haya ambaye yanakuja mbele yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tuwe makini sana wa Tanzania. This is your prophecy. Huu ni unabii kwa nchi ya Tanzania kwamba kwa sababu dunia inaingia kwenye machafuko, kwenye malhama, inaingia kwenye ukengeufu kama St. Paul alivyoandikia Wathesalonike, dabatul minal ardhi, daba miongoni mwa ashratu saa al-kubra, miongoni mwa dalili kubwa za kiyama. Waislamu wanafahamu kuna kitu kinaitwa dabatul ardhi, ni mnyama atakayetokea katika ardhi. Ardhi inayozungumzwa pale ni ardhi takatifu. Huyu mnyama ndio hii New World Order. Sasa nitakuja kueleza vizuri. Mtume swalla salam alisema, ombeni mambo matatu yasitokee kabla haujawa na imani. Mojawapo ni kutokea kwa dabatul ardhi. Sasa huu wakati wa kutokea kwa hii dabatul ardhi umefika, na ndio huu New World Order ambaye haiwezi kutokea mpaka first lijengwe hekalu lile pale, na hekalu lazima lijengwe pale kwenye Dome of Rock. Kwa sababu gani? Alama ni lile jiwe lililopo ndani ya Dome of Rock. Unajua ile ndani ya Dome of Rock, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu alipa neema ya kuingia mpaka mle ndani pale Israel. Mle ndani mle kuna jiwe kubwa pale. Kwa sababu Wayahudi hawajatubia dhambi muda mrefu, kwa sababu inabidi wafanye vichinjio pale katika lile jiwe. Ndio maana wanalihitaji lile jiwe ambalo liko ndani ya Dome of Rock. Kwa hivyo lazima vita vikubwa vipigwe, lazima dhiki kuu ienee duniani. Sasa kwa nini Tanzania sasa hizi tutaingia katika mgogoro kama nilivyoeleza? Kwa nini sasa, baada ya kueleza kwamba aidha tuingie kwenye migogoro kupitia politics, mambo ya Chadema na CCM yanaweza kawa ni sababu ya kuivuruga Tanzania, au Al-Shababu wakaja hapo wakaua watu Mlimani City, wakaua makanisani, wakaingia misikitini wakaripua, wakaingia kwenye mashule wakaripua. Yaani kila mtu akatembelea sasa ameshikilia roho. Sasa ikishindikana katika hizi njia mbili, jambo la tatu litakalotuangamiza Watanzania ni natural disaster. Tatokea matetemeko ya ghafla, tatokea mafuriko. Umesikia kilichotokea Bukoba, ilitokea typhoon juzi, imetokea nini kitu, kuna jambo lilitokea Ziwa Victoria juzi juzi hapa kule ziwani, Ziwa Victoria pale, watu wakashangaa sana. Ni typhoon nadhani ilitokea pale. Lakini zile zote ni dalili ya haya ninayoyazungumza Mr. President na Tanzania wote. Angalia kilichotokea Bukoba juzi kule Ziwa Victoria. Ni mojawapo ya hivi vitu ninavyozungumza saizi kwamba kati ya haya mambo matatu basi Tanzania itaingia kwenye mtafaruku mkubwa sana. Lakini sababu tu ni kwamba huu nabii tukiudharau